Safari inaendelea ya kukutana na moja ya watu waliojitokeza kushiriki tukio hili muhimu na adhimu katika mkoa wetu wa Rukwa. Si tukio lingine, ni tukio hilo la uwekezaji, kongamano la uwekezaji katika mkoa wa Rukwa. Mbele yangu ninaye ndugu yangu wa kampuni ya Innovia, ni mjasiriamali huyu, ameguswa na leo yupo katika viunga hivi vya Nelson Mandela. Atatuambia ni namna gani ambavyo ameguswa na tukio hili muhimu ambalo linakwenda kufanyika kuanzia tarehe 25 mpaka 30 ya mwezi wa 5 2023. Karibu sana Mr. Innovia.
Asante sana kwa majina, naitwa Dr. Fabian Kambale. Jina la kampuni yangu naitwa Innovia Graphics Design and Printing Solution. Tumeamua kuja kuwekeza Sumbawanga. Mimi ni mjasiriamali mdogo ambaye niliamua kuachana na shughuli za kiserikali kwa maana ya kustafu mwenyewe na nikaamua kujiwekeza ndani ya mkoa wa Rukwa, yaani Sumbawanga. Kwa maana hiyo kwa mkoa wa Rukwa, kwa maana ya hapa Sumbawanga ambapo ndio makao makuu ya mkoa wa Rukwa, tunakuja na viwanda vidogo kama ilivyokuwa morali iliyotengenezwa na rais wetu kwamba vijana tujiajiri, vijana tuwekeze, vijana tujitume katika kazi. Sisi tumejituma, sisi tumethubutu, tumeamua kuwekeza katika viwanda vidogo vya ujasiriamali ambavyo vinashughulika na uchapishaji wa t-shirt, uchapishaji wa mabango kama unavyoona Sumbawanga yanapatikana. Lakini pia tunafanya kazi za graphics design. Kwa hiyo ujumbe mkuu wa uwekezaji huu unasema uhamasishaji uwekezaji katika kilimo, viwanda na biashara. Sisi tumethubutu. Karibu kijana uwekeze ndani ya mkoa wa Rukwa utoke kimaisha.
Kuna mambo matatu mawili nataka kuyajua kutoka kwako. Ni changamoto gani unazokutana nazo katika masuala mazima ya jasiriamali na hizi namna ya uanzishaji wa viwanda vidogo? Lakini pia kongamano hili linakwenda kuhudhuriwa na waziri mwenye dhamana ya viwanda, uwekezaji na biashara. Ukipata fursa ya kusema kitu, utamueleza nini waziri huyu juu ya katika sekta yake ya biashara, viwanda na uwekezaji?
Asante mtangazaji. Nikipata fursa ya kuzungumza na waziri mwenye dhamana, ninapenda kumweleza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, awekeze kwa vijana. Wawekeze kwa vijana kwa maana ya kuwasaidia vijana kupata mikopo, hasa wale wanaotoka kwenye vyuo. Akitoka chuoni, anapokuja mtaani anakuwa hana shughuli ya kufanya, hana mtaji. Lakini akiwezeshwa mtaji kwa kupata mikopo yenye gharama, yenye riba nafuu, ataweza kutoka kimaisha. Kwa hiyo waziri awekeze kwa vijana. Jambo la pili, waziri aweze kuzungumza na Wizara ya Fedha. Kwa maana Wizara ya Fedha nikizungumzia mambo ya TRA. TRA wanatubana sana vijana. Uwekezaji wa Tanzania kwa mzawa akiwekeza, kama kwa mfano mimi nimewekeza, napoanza tu biashara TRA wanakuja kutaka kodi. Lakini akiwa mgeni anapoanza kuwekeza anapewa exemption ya miaka 5. Hiyo inatuvunja moyo sisi wawekezaji wa ndani. Jambo la tatu, tunasema tuwekeze uwekezaji wenye tija ambao unazingatia uhifadhi wa mazingira. Kwa maana ya waziri anaweza akaamua kuanzisha makundi ya vijana tofauti tofauti ambayo wakasaidiwa kiasi cha fedha wakaweza kuanzisha vikundi vya upandaji miti. Hao wanaweza wakabadilisha Sumbawanga yetu ikawa kijani zaidi. Hayo ni mambo makuu matatu ambayo naweza kumweleza waziri wa viwanda na uwekezaji.
Hayo ni mambo makubwa na machache ambayo yamezungumzwa na ndugu yetu ambaye ni mkurugenzi wa kampuni hii inayojishughulisha na masuala ya printing and design katika wilaya yetu ya Sumbawanga mjini, lakini pia ana mambo mengine makubwa kama tulivyomsikia, ni miongoni mwa vijana ambao wametoka kwenye ajira na kuja kujiajiri kwa maana ya ajira sekta binafsi. Hii ni inatupa hamasa nini sisi kama vijana? Tuna jambo la kujifunza kutoka kwake. Tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza naye kadri wasaa na siku zinavyozidi kwenda kuelekea kushiriki kongamano hili la kihistoria linalokwenda kutokea mkoa wetu wa Rukwa. Asante.
Asante sana.
Tulikubaliana tangu.